Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Bwana, wewe ni kijana ambaye umefanya kazi na Kajala pamoja na Paula. Hebu nipe story kidogo.
Semi ni dereva Uber, nilishawapakia kutoka Mikocheni Plaza KFC nikawapeleka Tegeta IPTL.
Kwa hiyo kwa siku ya kwanza kabisa ulimbeba Paula na Kajala, mama na mwana.
Kajala, mama na mwana. Kikweli nilifurahia safari yao, ilikuwa charming, wanaongea sana, utani mwingi. Yeah.
Mzee, mpaka ulipunguza mwendo kabisa, ukutaka kutembea haraka haraka wawaishi.
Nataka kwenda haraka kwa sababu nilikuwa naruka pia kumuona Kajala wanamdai demu mzuri na nini hivyo.
Walikuja moja kwa moja kwenye gari yako ama ilikuwaje?
Request.
Wali request.
Request, yeah. Yeah.
Kwa siku ya kwanza ukambeba Paula na Kajala.
Kwa siku ya kwanza nabeba Paula na Kajala. Sio mara moja, tunabeba wasanii wengi. Yeah.
Walikuwa wawili tu au
Wawili tu, wawili tu. Wametoka KFC nawapeleka home.
kati ya Kajala na Paula ni nani ambaye alikaa mbele?
Wote walikaa nyuma. Wote walikaa nyuma. Walikaa nyuma wote.
Wewe mkawa mnapeana tu sauti za hey, hey.
Tu wapeleka pale hasa unyemelezi nini kioo cha pale mbele. Chungulia chungulia moja mbili tatu hivyo.
Wewe mzee unafahamu kabisa anapoishi Kajala, anapoishi Paula.
Yaani napafahamu vizuri kabisa.
Sehemu gani?
Ya Tegeta, kabla hujafika Tegeta Wakunja kuna sheli inaitwa Oilcom. Wakunja kushoto pale moja kwa moja IPTL kuna hicho.
Wanaishi pale. Siku ya kwanza ambayo ulimbeba Paula, ulimbeba Kajala, yani mama na mtoto, kitu gani ambacho ulizungumza nao cha kwanza kabisa?
Ya, kiukweli nikasema I'm proud kuwaona nyie kwa sababu sikuwa sijawahi waona. Tunaona tu kwenye mitandao hasa Paula. Yeah, she's very beautiful girl. Yeah.
Paula hujajaribu hata kuomba namba yake ya simu, maana ulimbeba kwenye gari.
Ah, chifu sikuchukua hata namba, mara ile namba iliyokuwa kwenye simu ambayo nimewapigia na wasiliana nao. Sikuchukua kabisa, sina kawaida ya kuchukua namba za abiria wangu. Yeah, kikweli nitamani kwamba namba lakini da mama yuko pembeni.
Kwani mama kitu gani babu? Kajala kitu gani?
She like my mommy, so sikutaka ile kuna nini heshima kwa mama. Yeah.
Walikulipa kama shilingi ngapi kutoka hapo Mwenge mpaka
Kutoka hapa Mikocheni mpaka kule nilichukua shilingi 9,000.
9,000?
Yeah, 9,000, lakini wao walinipa 10,000. Yeah.
Walikupa 10,000. Mpaka nyongeza kidogo.
Nyongeza kidogo.
Kajala ulimuonaje hivi? Kwa maana ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kumuona Kajala.
Kajala bado ni mzuri, mama mzuri. She's so beautiful, ni mzuri. Yeah.
Changamoto ya kufanya biashara ya Uber ni ipi?
Changamoto ya kufanya biashara na Uber ni navigation. Ile location kumfata mtu, mtu yuko sehemu fulani, request ni location inaonyesha yuko hapo, kumbe yupo nyumbani. Sasa changamoto nyingine kwa wadada. Anaweza aka request yuko ndani, simu kaacha, anajilemba lemba nini, simu kaacha sebuleni, akaacha sehemu fulani. Wewe unapiga simu apatikana, anapokea, yani inaita then apokee umefika. Kwa hiyo unapoteza muda mwingi kumsubiria, hasa sana wadada. Lakini wanaume akikwambia yuko locate yake, kisha locate pale current location, kwa anakuwepo pale pale. Yeah.
Tangu anze kufanya biashara ya Uber, manufaa gani ambayo umeshayapata?
Ah, kikweli sijuti kazi yangu kwa sababu ninafanya kama nimeajiliwa. Kwa sababu kipato ninachokipata nakipiga kwa mwezi nipata kiasi gani. Kwa hiyo ina manufaa, ina faida kubwa kwangu kikweli. Yeah.
Wewe ni kijana mdogo sana, unaendesha gari ya Uber. Je, hela zako huwa unazitumiaje? Kwa sababu kuna vijana wengine ambao wanapata mitonyo kama wewe na wanaitumia hiyo mitonyo kwa ajili ya warembo ama kufanya mambo ambayo hayana manufaa kwenye maisha yao. Vipi kwa upande wako?
Ya, kiukweli katika kazi yangu pesa naitunza. Kuitunza kwangu siwezi nikaitunza hela mfukoni. Kikweli pesa yangu naweka bank. Siku ambapo nilikuwa nahitaji kitu muhimu cha kufanya hivi, nitaka ninunue kiwanja au nianze kujenga au ninunue kitu kingine kama usafiri tena, na draw pesa zangu nafanyia mambo yangu. Kuhusiana na warembo sisemi mwanaume boss. Kwa hiyo natumia warembo hapo, wanawake wameumba kwa ajili yetu mzee.
Sawa sawa. Ushawahi labda kutumia kilevi kwenye hii kazi yako ya udereva?
Da, sinywi pombe, sivuti sigara, sipigi bangi, yani Sinywi hivyo vitu vyote. Sifanyi kabisa.
Sababu unakuta vijana kama wewe ambao wanaendesha hizi kwa sababu unakuta vijana kama wewe ambao wanafanya biashara za Uber, unaweza kukuta vijana wengine wanalewa, wanafanya mambo mabaya, mambo maovu. Kwa nini wewe ujiingize huko?
Kikweli nishashuhudia baadhi ya marafiki zangu wengi wamepotea kulingana na pombe, wamepotea kulingana na banki, wamevuta madawa ya kulevya, yani hicho kitu mimi siwezi. Sasa nishaona majirani, nishaona marafiki, dunia jumla kwa ujumla, yani nimeshaona ambao wanatumia hivyo vitu hawapo katika hali nzuri. Yeah. Kwa hiyo mimi nikaamua kuepana navyo, kuepusha magrupu ile pia groups siataki kabisa.
Umeoa?
Na sijaoa.
Ah, hujaoa. Sasa kama hujaoa, kwa nini ujiingize kwenye warembo huko?
Sijaoa. Huko bado na play part yangu kwanza. Yeah.
Kuna jamaa ananiambia kwamba nikuulize vizuri kwa sababu huwa unapapalikia sana wale wateja wa kike kuliko wateja wa kiume. Mzee, hii ikoje?
Hivyo wateja wa kiume kibubububu, mtaenda mtapiga stori hivi hivi, lakini mwanamke kikweli hata safari ikiwa ndefu unafurahiana naye kikweli. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa umempakia mteja wa kiume stori zinakuwa chache sana kwenye gari.
Yeah, kikweli napenda mpira, kwa hiyo ni mara nyingi sana na wateja wangu kikweli ambao nakutana nao wengi wanapenda sana mpira na nasikiza sana Clouds. Kwa hiyo ni wateja wangu wengi nao wapenzi, yani mara nyingi wanapenda sana kusikiza Clouds. Kwa hiyo ni mpira, mambo mengi tunaongea sana. Mademu tunaongelea pia. Yeah.
Yaani neno lipi ambalo wako unapenda kuzungumza pale ambapo unakuwa umempakia mteja wa kike?
Yes, sasa ningempakia sema mademu, ningempakia demu wa kike mzuri. Aiswaga namsifia pale pale. You are so beautiful baby. You look good, you're nicely. Yani waga namsifia pale pale kikweli. Waga namsifia, sitaki kwenda sehemu nyingine kumsifia, lakini namsifia pale pale. Mzuri, unaelekea wapi? 1 2 3, nampokea kwa bashasha zote. Yeah.
Huoni kwamba ukimbeba abiria wa kike halafu kianza kumsifia kwamba umependeza dada, si umeshine, huoni kwamba hela yako kama hata kulipa hivi?
Guys, wenye hela sinaga mchezo boss.
Sababu ukimsifia mwanamke kwamba umependeza, anaona kabisa kwamba hata ile hela ambayo anatakiwa akupe unakuta anakunyima. Hakupi kwa sababu umeshamwambia umependeza, labda umempenda unataka kumuoa.
Yaani kikweli katika hilo swala la pesa sinaga mchezo na hela yangu sasa. Natumia mafuta, natumia muda, ile chombo kinahitaji tairi, services, mambo kibao. Kwa hiyo hela yangu waga sitaki iende sehemu popote, yani nje, kishanyoka imenyoka. Yaani kwamba sinaga ile kasumba kumpa mwanamke hela. Yaani sitaki kabisa.
Ulimbeba Paula na Kajala kwenye gari. Unavyomuona Kajala ni halali kabisa kuingia kwenye mahusiano na Harmonize Konde Boy?
Moyo ndo unachagua kipi napenda na kipi sipendi, lakini sijaona utofauti. Sijaona utofauti ya. Japo wanasema Harmonize mdogo, Kajala mkubwa, lakini naona hakuna ukubwa kwenye mapenzi. Yeah.
Maoni yamekuwa mengi sana kwamba Kajala anambemenda Harmonize Konde Boy kwa sababu Harmonize ana miaka kama 27, Kajala kama miaka 40 hivi.
Nice, hayo maneno ya Wabantu mzee. Hayo maneno ya Wabantu. Mapenzi hayana ukubwa. Kama nilivyosema, mapenzi hayana ukubwa. Hakuna kumbemenda mwenzake. Kwa sababu Harmonize kapenda pale, kama angeona anabemendwa angerudi pembeni. Lakini kaona pale mimi pananifaa, pazuri, hakuna kubembenana kwenye mapenzi. Yeah.
Harmonize inasemekana amemtongoza Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Unaizungumziaje hii mwanangu?
Sijui hapo niseme nini? Yaani niseme tu kwamba katika video ambazo nimeziona na message ambazo nimeziona zimepostiwa kwenye Instagram. Yaani mi ni editor mzuri kabisa haya mambo. Yaani nimeona kabisa ile ni editing ambayo inamchafulia mtu jina. Lakini kwamba Harmonize amempigia video call Kajala, mtoto wa Kajala Paula kwamba kumtongoza, sina uhakika. Ni maneno ya Bantu anayozusha kumchafulia mtu jina, na sijui niseme ni trending. Kila mtu unajua biashara zao tena itakuwa trending nyingi, lakini naona yeah, uongo.
Ukiangalia kwa haraka haraka, Paula anatakiwa awe na Rayvanny ama na Harmonize Konde Boy?
Chaguo la moyo, lakini pale naona Kajala, Paula Kajala hayupo anayempenda pale, hayupo. Zile ni kiki tu, yaani hakuna anayempenda pale, kwa sababu anajua kabisa kama Rayvanny yuko na Faima, Harmonize Yuko na mama. Kwa hiyo hizo hapana, uongo. Yaani mimi naona uongo, ni maneno tu ya mtandaoni, wao wenyewe labda waweke sawa, labda tutajua, lakini hakuna.
Mashabiki wanasema kwamba Harmonize amekurupuka kumpeleka Rayvanny mahakamani.
Sasa management ikitaka kumpeleka mahakamani Rayvanny ipo sawa, na Rayvanny na ni Harmonize akitaka kumpeleka Rayvanny mahakamani yote ni sawa.
Kwani kati ya Rayvanny, Harmonize, Konde Boy ni nani ambaye anatakiwa awe mpole ili mambo yaishe?
Hapo sasa mimi nakuta wote wanyamaze tu, kwa sababu wanaharibu project za wenzao hasa kwenye mitandao. Kwa mfano tuseme hizi wiki hii hapa ya hii wiki iliyoanza watu wametoa nyimbo zao. Baada ya kuzisikiliza zile nyimbo, hasa mfano nyimbo ya Professor J imetoka juzi. Baada ya watu kuisikiliza nyimbo ikawa trending, lakini bado saa watu wanaangalia trending ya Harmonize nani na Kajala na yule Rayvanny. Mimi nakuta hapo si haki, Wanazingua.
Wanazingua. Bwana, mpe neno moja Rayvanny pamoja na Harmonize Konde Boy kuhusu sekeseke hili ambalo linaendelea kwenye mitandao kwa sasa.
Mimi nachomshauri hasa Rayvanny akue, aache utoto, ajitambue ni nani na anataka aonyeshe vipi katika jamii. Kama anafanya mziki mzuri na wanataka kuchukua matunzo huko mbali na hapa, wafanye mziki mzuri tu hivyo. Na Harmonize mimi nachomshauri aachane na hizo sekeseke, yeye ashakuwa sasa hivi, ashakuwa kwenye lebo yake, apambane, aisimamie lebo yake ikue. Aachane mambo ya utoto kwa sababu mapenzi ni utoto. Kwa hiyo aache hizo mambo, na nachowashauri kwa watu wawili waachane na hiyo kabisa, wanaonyesha picha mbaya katika jamii, hasa kwa wanaotaka kuja backgrounds, wale music singer na music writers, kwamba kulingana na hivyo hata familia itakubali kufanya hicho mambo. Kwa si vizuri, wafanye kazi.
Shukrani sana.
Poa poa.
Ukihitaji kununua gari hapa, ninunue gari gani? Nimuone nani?
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.